Wengi wanatamani sana, wanasema kwamba natamani sana kufika katika mji ule mtakatifu, lakini ukiwauliza unaye Yesu, tatasema hii kwamba mbona kanisani naenda, mbona nasali, mbona kiongozi wangu hivi. Hata kama unasali kivipi, hata kama unatoa sadaka, hata kama matendo yako ni mema, pasipokuwa na hii njia huwezi ukamwona Mungu. Hata kama maisha yako ni matakatifu kivipi, pasipokuwa na njia hii huwezi ukamwona Mungu, kwa sababu huyu Yesu anafanyika kwanza kuwa lango kwako. Lango likishafunguliwa ndipo maisha mengine yanazidi kutengenezeka, ndipo njia nyingine zinazidi kukusaidia kwa ajili ya wewe kufika wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusijidanganye na kusema kwamba niko na dini yangu nzuri. Hapana, dini haiwezi ikakusaidia kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutambue kwamba sisi ni wasafiri katika safari yetu. Tulipo hapa sio petu. Tangu tumezaliwa tumeshuhudia makaburi mengi sana, tumeshuhudia ni vifo vya watu wengi sana, tumeshuhudia watu wengi wakilala pasipo kuumwa, tumeshuhudia watu wengi sana wanagongwa. Lakini sisi Mungu ametupenda, ametuweka hai, anatamani hata nafsi moja iweze kumrudia yeye, kwa sababu Mungu wetu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Anatamani kila mtu aweze kutubu, anatamani kila mtu aweze kurudi kwake. Hafurahii hata mwizi, hafurahii hata mchawi tanapokufa katika dhambi. Anatamani kila mmoja wetu aweze kutubu, anatamani kila mmoja wetu aweze kuifikiria toba, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Tusijifariji ya kusema kwamba mbona mimi nikifa watakusanyika, watafanya ibada, wataniombea. Baada ya kufa huchukui hata lisali moja. Hukumu baada ya kufa ni hukumu. Tusiseme ya kwamba wataniombea, watanisalia misa, watafanyaje? Hapana. Maisha tuliyo nayo ni bora ukatengeneza sasa. Neema tuliyo nayo kuna muda itafungwa. Zipo nchi nyingi sana tukimhubiri Yesu watu wanakufa, wanatamani kufanya ibada kwa pamoja, lakini hawapati nafasi hiyo. Lakini sisi Mungu ametuweka hai, ametupa neema, ametupa mazingira ambayo kwamba tutaweza tukakaa hivi tukaambizana kwa habari za Yesu Kristo. Lakini Yesu anatamani pamoja na yote, anatamani kila mmoja aweze kutubu, kwa sababu pasipo kumpokea Yesu kumuona Mungu sahau. Pasipo kuwa naye Yesu maisha yako ni bure. Hata kama ulikuwa unatoa michango kivipi, hata kama ulikuwa una maisha mazuri kivipi, hata kama uliwasaidia wajane, yatima, wasiojiweza, lakini usipompokea Yesu sahau kuingia mbinguni. Tunaimbaga tenzi moja zinasemaga hivi kwamba liko lango moja, na hilo lango likifungwa tena, bahati mbaya halifungwi mara mbili, halifungwi mara tatu, linafungwa mara moja tu. Hilo lango ni kwa sasa hivi. Neema tuliyonayo ni neema tu moja. Ipo siku hii neema hatutakuwa nayo tena. Ipo siku hiyo neema tutaikosa. Ipo siku hiyo neema itaondoka kwetu. Watu watatamani kuokoka, lakini hiyo neema itakuwa imeshafungwa. Wakati wa kutengeneza ni huu. Usiseme kwamba nakula kwanza ujana, hapana. Wakati wa kutengeneza ni huu. Haujui kesho yako itakuwaje, haujui jioni yako itakuwaje, haujui mauti yako yatakukuta wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kutengeneza ni huu. Tumetoka huko, tunajua ni yako mambo mengi, lakini Mungu pamoja na hayo mengi anakualika mpendwa, anatamani uweze kuja kwake, anatamani uweze kufika kwake. Katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema hivi kwamba tazama, nabisha hodi, atakayesikia sauti yangu. Kumbe Yesu yuko muda anabisha hodi. Wako watu hawasikii sauti yake. Anabisha hodi asubuhi, anabisha hodi mchana, anabisha hodi usiku, lakini watu hawasikii, isipokuwa kwa yule atakayesikia sauti yake.
Akamkaribisha. Kumbe wakati wa kufungua mlango ni sasa hii. Wakati wa kufungua mlango ni huu. Usiseme kwamba mimi nitafungua mlango usiku. Hapana. Fungua moyo wako, mpokee Yesu. Usije ukasema kwamba mimi ngoja nifanye hiki kwanza. Hapana, wakati ndio huu. Ipo siku huo mlango utafungwa. Ipo siku hiyo sauti anayopiga hodi haitapigwa tena kwako. Usiseme kwamba ngoja kwanza nifanye hivi. Usiseme kwamba yamkini ngoja nikiumwa nitamuita mchungaji aniombee ndipo nitaokoka. Mungu naye anatamani uweze kuokoka sasa hivi. Anatamani uweze kutengeneza ukiwa na nguvu zako. Kwa sababu gani? Kama vile ambavyo huwezi ukampelekea mtu kitu ambacho ni kigonjwa, kitu ambacho kimeumia, ndivyo Mungu wetu jinsi alivyo. Mungu wetu sio Mungu wa mabaki, hapana. Sio kwamba mpaka uumwe, ufanyaje, uteseke, tukipigwa au ukizeeka ndipo uende kwake, hapana. Shambani mwake Mungu zipo kazi nyingi sana. Anatamani uende ukiwa na nguvu zako, kwa sababu utakapookoka leo ipo kazi Mungu atakupatia. Usiseme kwanza ngoja kwanza nikilazwa nitafanyaje, nitakiri. Haya sawa, yamkini ipo neema hiyo kwako, lakini je, kwa wale wanaolala jumla walishapata kutubu? Kwa wale ambao tumesikia nikalala jumla, je, tulishasikia nikatubu? Wakati wa kutengeneza ni huu. Tukumbuke kwamba tulipo hapa sio petu. Tulipo hapa sio petu. Sisi ni wasafiri. Mimi kama msafiri natakiwa nifanyaje? Kama vile ambavyo nikiwa nasafiri naandaa vitu vyangu mapema, nafanya hiki, naaga ndugu, nafanyaje? Ndivyo na safari ya kwenda mbinguni inavyotakiwa. Wakati wa kujiandaa ndio huu. Usiseme kwamba hapana, nikifanya hivi kwanza, nikilima, nikisomesha, nikifanyaje. Haujui siku yako mpendwa itakuwaje. Haujui baadaye yako. Hata mimi niliyosimama hapa sijui kesho yangu itakuwaje. Hata mimi ambaye nimesimama hapa sijui kesho yangu itakuwaje. Ndio maana Mungu anaagiza kwa kila mtu, ili mradi umesikia neno lake, neno lake Mungu anatamani kila mtu aweze kuokoka. Pasipokuwa naye Yesu, sahau kwa habari ya kufika mbinguni. Pasipokuwa naye Yesu, sahau, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Usiseme ya kwamba mimi hapana, mbona niko hivi, mbona niko hivi, nitajionaje, nimeua sana, nimeiba sana. Katika kile kitabu cha Isaya katuahidi ya kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe. Mungu wetu haangalii wingi wa dhambi wako, haangalii wingi wa dhambi zako, haangalii kwamba tumefanyaje. Hapana, anatamani hata kama kwa dhambi zako hizo hizo, yuko tayari kwa ajili ya kukupokea leo, yuko tayari kwa ajili ya kukutakasa leo, yuko tayari kwa ajili ya kukusafisha leo, kwa sababu anajua kabisa akikuacha, asipokuokoa, hukumu itakayokuja ni kubwa sana, hukumu itakayokuja ni kali sana. Mbele yetu ipo mbingu, mbele yetu ipo jehanamu. Kwa habari ya kwenda mbinguni, kwa habari ya kwenda jehanamu, kila mmoja wetu katika njia hizo mbili, lazima kila mmoja wetu ataweza kupita katika njia hizo. Jehanamu ni sehemu mbaya sana, ni sehemu mbaya ambayo haivumiliki. Moto hauishi, haujawahi kuisha. Kwa hiyo usitamani kwa ajili ya kufika mahali pale. Usiseme ya kwamba hapana, mbona mimi na baridi sana, nitafurahia moto. Usije ukatamania kufika mahali pale, ni sehemu ya kutisha. Usije ukatamani kufika mahali pale. Ndio maana Yesu, ndio maana Mungu kwa upendo wake amekufa kwa ajili yako. Yesu kakubali kufa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu kakubali kupoteza uhai wake kwa ajili ya dhambi zako. Sharti moja ni kwamba ili uweze kumpokea yeye Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanasema hivi kwamba tangu nizaliwe nasikiaga kuokoka, kuokoka. Kuokoka maana yake nini? Tuweze kufungua kile kitabu cha Warumi Sura ya 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Wengi wanasema hivi kwamba nimeokoka, lakini ukimuuliza ulishawahi kumpokea Yesu? Ulishawahi kukiri? Kumbe kwamba pale ninapokiri kwa kinywa changu kwamba nampokea Yesu, ninakabidhi maisha yangu kwake, kila kitu namwachia Yesu ili awe mtawala kwangu, maisha yangu aweze kucontrol yeye. Pale ndipo wokovu unapofanyika. Kwa tafsiri ya kikawaida kwamba wokovu ni kubadilika, kuokoka, wokovu ni badiliko. Pale nitakapojiamua, pale nitakapo sema kwamba nimeamua kubadilika, nimempokea Yesu, ninabadilika, ninaachana na mambo ya dunia hii, ninaachana na mambo ya ufalme huu, ninatamani ili niweze kupata mambo ya ufalme ule. Hapo ndipo wokovu unapoanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusidanganyike ya kusema kwamba mbona ninasali, mbona ninafanya hivi, mbona hiki ninafanya. Je, ulishawahi kumkiri Yesu? Ulishawahi kumpokea? Kuokoka ni stage ya kwanza ili uweze kufika katika sehemu ile, ili uweze kufika ndani. Unatakiwa ufungue mlango, utafungua sebuleni, ndipo utakapoingia ndani. Na katika maisha ya wokovu ndivyo yalivyo. Ili niweze kufika mahali pale, hapa katikati natakiwa nifungue mlango. Mlango huu ni kumpokea Yesu. Kumbe kwamba kama siwezi kufika chumbani pasipo kufungua mlango, siwezi kuingia. Na ndivyo ilivyo hata katika kuingia mbinguni. Ili niweze kuingia mbinguni, hapa katikati kuna mlango nitapita, sitarukia dirishani, sitapitia wapi, singukora kumakili bila mbeva haka. Lazima nipitie hapa, lazima nitafungua mlango, na mlango huo ni Yesu tu. Pasipo na Yesu huwezi kufika kwake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kufika kwake Mungu, tunatakiwa tutengeneze sahihi. Katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17,
Bagashangaza tige mtagasi kuamka mwana pamoja.
katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30, neno la Mungu linasema kwamba basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kwa hiyo tusiseme ya kwamba mbona maovu yako mengi lakini Mungu haoni. Hapana, sio kila kinachotendeka Mungu haoni. Hapana. Neno lake Mungu linasema hivi kwamba jicho la Mungu lipo kila mahali. Tusiseme ya kwamba mbona uovu uko mwingi Mungu haoni. Hapana. Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni. Kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yako, anaagiza neno lake kwa kila mtu ili aweze kutubu. Anaagiza neno lake, Yako. Yamkini angeweza kuiangamiza dunia yote hii, lakini kwa upendo wake amekuweka hai wewe. Lakini kwa upendo wake anatamani pamoja na hayo yote ili wewe uweze kuokoka. Hebu tuone, ili uweze kupita katika lile lango ni vipimo gani utakavyoweza kupimwa. Vipimo vitakavyoweza kukuwezesha ili uweze katika kupita katika lile lango la mbinguni. Hii inawahitaji waliookoka na wasiookoka wote kwa pamoja. Viko vipimo vitatu. Hata kama ukiwa na maisha yako matakatifu kivipi, ukivunja kipimo kimoja kati ya vipimo hivi vitatu, huwezi ukamwona Mungu. Vipimo hivyo, kipo kipimo cha kwanza ni mwili, kipimo cha mwili, kipimo cha nafsi, kipimo cha roho. Ili uweze kupita katika lile lango, ili uweze kuingia mbinguni, utapewa vipimo vitatu, utapitishwa hapo kwa ajili ya kupimwa ili uweze kufika mahali pale. Kipimo cha kwanza ni cha mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahubiriwa wengi kwa habari ya mapambo, kwa habari ya kusuka, tamaa za kidunia na mengine kama hayo. Kipimo cha mwili kinachoratibu vitu kama hivyo, hata kama ukifanya kivipi, lakini ukiwa na matendo ya mwili, ukiwa umesuka, ukiwa una mapambo, kipimo kile kitasoma. Je, ulipokuwa duniani katika vitu hivi ulivifanya, uliviacha, haukufanya? Kipimo hiki kitafanyika kwako. Ukiweza kupona katika kipimo hiki cha kwanza, utaingia katika kipimo cha pili. Na katika kipimo hiki ndipo tunapoona mapambo, wizi, ulevi, uzinzi, uongo, vitu vyote vile vinavyotendeka kwa njia ya mwili. Kipimo hiki ndicho kinachoweza kikakupima kwako. Kipimo cha pili ni kipimo cha nafsi. Ukifaulu kupita katika kipimo cha kwanza, ukifaulu kuyaacha yote ya dunia hii, ukifaulu hata kama usiposuka, usipotumia mapambo, usipolewa, kipo kipimo cha pili. Hata kama kumbe kwamba hata kama usiposuka, nikiacha vyote hivyo, sio sehemu ya utakatifu. Sio kwamba nimeshamaliza utakatifu, hapana. Hivyo ni sehemu tu katika sehemu ya utakatifu. Kipimo cha pili ni kipimo cha nafsi. Kipimo cha nafsi utaweza kupimwa kwa habari ya mawazo yako. Ulipokaa peke yako, je, kitu gani ulichowaza kichwani? Je, ulipokuwa kanisani mawazo yako yalikuwa wapi? Ulipokuwa ibadani, je, fahamu zako zilikuwa wapi? Kumbe ukifaulu katika kipimo cha kwanza, kipimo cha mwili, utaingizwa katika kipimo cha pili ambacho ni kipimo cha nafsi. Ndipo mawazo yako yakikutwa ni hasi, negative, huwezi ukapita katika lile lango, kwa sababu umeonekana mwenye dhambi kama wenye dhambi wengine. Kipimo cha tatu ni kipimo cha roho. Roho yako ni kivipi itaweza kupimwa? Pale ambapo unapolala unaota uko wapi? Unaota uko na akina nani? Wengine wanaota wanakula nyama bila kujua. Akikusimulia ndoto atakwambia mimi nimelala nimeota hivi hivi na hivi. Anajitia moyo kabisa kwamba hiyo ni ndoto tu. Mpendwa, hakuna kitu kama ndoto. Kila ndoto inayokuja kwako ina kusudi maalum. Wengine wanaota wapo katikati ya wafu, mwingine anaota yupo katikati ya watu waliokufa. Kwa hiyo ndoto yako ikiwa ni mbaya, hauwezi ukapita katika lile lango. Ni kitu gani unachokiota? Yamkini ni mchungaji, yamkini ni mtumishi, yamkini katika vyote tumefaulu katika mwili, katika nafsi. Unapolala roho yako iko wapi? Kwa sababu sisi tutaweza tukakutambua kwa jinsi unavyopendeza, kwa jinsi unavyoishi, lakini Mungu Kiroho wako anauchunguza pale wakati roho yako inapokuwa umelala, kwa sababu ulimwengu wa roho hauangalii mambo ya kimwili haya, hauangalii kwamba kafanyaje, lakini pale unapokuwa umelala roho yako inakuwa wapi? Wengi sana wameshindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya kitu kinachoitwa ndoto, na ni wachungaji wengi sana. Anahubiri vizuri, ana upako mkubwa, anaponya watu, lakini kitu kinachoitwa ndoto hakijamfanya yeye kwa ajili ya kuingia mbinguni, hakijamsaidia yeye kwa ajili ya kuingia mbinguni. Wengi wanaota, wanachukulia ndoto ni kitu cha kawaida, wanachukulia ndoto ni kitu cha kawaida. Kumbe kupitia ndoto utaweza ukaingizwa uchawi pasipo wewe kujua. Kupitia ndoto utaweza ukaloga ukaua pasipo wewe kujua. Wengi wanaota akilala anasafiri, tena kukicha atakusimulia kabisa na kwa kufurahi kwamba leo nimepata ndege. Tukimuuliza, je, tulisafiri kwenda wapi? Anakusimulia, kumbe hajui. Wakati akipaa pale alikuwa anafanya uchawi pasipo yeye kujua. Wakati unapolala, je, roho yako inakuwa wapi? Kwa sababu pale roho yako itakapotulia ndipo maisha yako ya kiroho ndipo yalipo. Usiseme kwamba mimi nitaingia mbinguni, na wakati huku ukilala ndoto zako ni mbaya, ndoto zako hazihusiani kabisa na mambo ya kimungu. Toka uokoke haujawahi kuota kitu cha kimungu kabisa. Toka uokoke haujawahi kuota unahubiri, tunashuhudia watu. Jiulize, wakati unapolala, je, roho yako inakuwaga wapi? Kuwa makini sana na vipimo hivi. Pasipo kupitisha vipimo hivyo, ukionekana umevunja katika kipimo kimoja, hata kama umesimama imara, huwezi kupita katika lile lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni pendo. Pamoja na yote, Mungu wetu ni pendo. Anatuagiza kwa kila mmoja wetu. Anatuagiza kwa kila mmoja wetu tuweze kumkubali yeye. Anatamani kila mmoja wetu aweze kuokoka. Anatamani kila mmoja wetu aweze kuifikiria toba, kwa sababu anajua mwisho wa kila mtu. Kila mtu hapa yuko na njia zake. Kila mtu hapa yuko na njia zake. Njia ya kwangu iko mikononi mwake Mungu, na njia yako pia iko mikononi mwake Mungu. Usiseme ya kwamba mimi nitaingia mbinguni, mbona ninafanya hivi? Lakini kumbe Yesu ambaye tuko naye, je, ni Yesu sahihi? Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 kinatabiri kabisa nyakati za mwisho, manabii wengi, mafundisho ya upotofu, kutakuwa na njaa ya vita, kila kitu kilichohubiriwa vinatokea sahihi. Usiseme ya kwamba hapana, mbona ni wanasemaga tu, mbona wako hivi, mbona wako hivi. Maisha ya wokovu ni ya mtu binafsi. Ulikuja peke yako, utaondoka peke yako. Hata kama uko na mke anayekupenda sana, pale utakapokufa atakuacha mochwari peke yako. Hatakubali kulala na wewe tena, hata kama alikupenda kivipi, hatakubali kuwa na wewe tena. Kwa hiyo kumbe maisha ya wokovu ni ya mtu binafsi. Kama vile ulivyokuja peke yako, utaondoka peke yako. Usiseme ya kwamba mimi hapana, namsubiria kwanza fulani ndipo nikaokoke naye, nasubiria kwanza fulani, nimemwomba mume wangu nikaokoke akanikatalia. Mume wako kwa Yesu si chochote. Mungu kwa upendo wake, kwa sababu anaipenda nafsi yako, anaweza kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya wewe ili uweze kumpenda Yesu. Kwa hiyo kumbe hata kama nikifanyaje, hata kama nikiwa na maisha mazuri kivipi, pasipokuwa naye Yesu ni kitu bure. Wengi wanajifariji kwamba mbona maisha yangu yako vizuri, namtaka huyo Yesu kwa kazi gani? Kwa sababu kama kunibariki ameshanibariki, nitaombaje sasa wakati kama familia niko naye, wakati kama kuumwa siumwi?
Niko hivi, niko hivi, niko vile. Pamoja na baraka za dunia hizi, tusisahau kwamba tukimaliza kazi zote, tukimaliza kila kitu, iko mahali tunapoenda, iko sehemu tunayoenda. Tusijisahau na kusema kwamba hapa nimetua, hapa nimefika, hapa nimekomea, hapa maisha yangu ni ya mbuga, maisha yangu nitafia hapa. Ni kweli utakufa. Je, baada ya kufa ni wapi utakakoenda? Baada ya kufa ni wapi utakakoenda? Kwa hiyo wakati wa kutengeneza ndio huu. Usiseme ya kwamba mimi nitaokoka kesho, usiseme ya kwamba mimi nitaokoka kesho kutwa. Hapana. Kama ulivyokuja peke yako, utaondoka peke yako. Hata kama mlizaliwa ni mapacha, ni kweli mlizaliwa mapacha, lakini hata mkifa kila mtu na kaburi lake. Usiseme ya kwamba tutazikwa wote ni kaburi moja. Hapana. Wakati wa kuokoka ndio huu. Usiseme ya kwamba mimi hapana, natamani kwanza, natamani nifanye hiki kwanza, natamani kwanza nifanye kile. Hapana, wakati ndio huu. Mungu anatamani uweze kuokoka saa hii. Mungu anatamani uweze kubadilika saa hii. Wengi wanasemaga kwamba ulokole ni kuwa mshamba, ulokole nalialia tu pasipokuwa na sababu. Kumbe tunapokuwa nje na Yesu ndipo umepotea. Wengi wanatusemaga kwamba tumepotea, lakini hapana, tungepotea kama kweli tulikoenda kwake Yesu tumepotea, tusingevaa hivi, na mavazi yetu pia tusingevaa hivi, na mienendo yetu pia tusingekuwa hivi, na kukaa kwetu basi kusingekuwa hivi. Kwa hiyo usimfuate fulani kisa akasema kwamba wokovu ni ushamba. Anasema tu kwa sababu hajui kile anachokitamka. Laiti angejua asingesema hivyo. Hajui kwamba yule Yesu aliyekufa msalabani amekusudia nini kwa ajili yako. Usiseme ya kwamba mimi nitakuwa hivi, nitafanya hivi. Hapana. Mungu atamani uweze kuokoka sasa hivi. Mungu atamani uweze kutubu sasa hivi. Kama tulivyosoma kile kitabu cha Yohana, kinyume cha neno lake kwamba kumbe usipomwamini Yesu huwezi kuwa na uzima wa milele. Nje ya Yesu huwezi kupata wokovu. Nje ya Yesu huwezi kupona. Nje ya Yesu kila unachokitaka huwezi kupata, kwa sababu vyote tunavyovitafuta viko chini yake. Tunashuhudia watu wengi sana wako na maisha mazuri, wako na magari, wako na nyumba, lakini maisha wanayoishi wanatutamani mpaka sisi, wanatamani wao kuwa kama sisi, kwa sababu amani imeondoka mioyoni mwao, na hakuna mtu anayeweza kuleta amani isipokuwa ni Yesu peke yake. Yesu ndiye anayeleta amani ya ndoa. Yesu ndiye anayeleta amani katika familia. Wengi wakiumwa, wakipata shida, wanatamani kwenda kwa mganga. Yeremia anasema kwamba amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Tunajua kwamba kila nikipata shida ninaenda kwa mganga. Bora ukaacha mganga unayeenda ni mwanadamu kama wewe, ameumbwa na Mungu kama wewe, atakufa kama wewe, atafukiwa na yeye pia mchanga. Kwa hiyo jibu liko moja tu, jibu letu ni Yesu tu. Nje ya Yesu hakuna uponyaji. Hata mganga huyo iko siku atakiri ya kwamba nimefanya uganga miaka mingi, nimefanya uchawi miaka mingi, nimeamua kwa ajili ya kumpokea Yesu. Ipo siku atakiri. Kwa hiyo usiseme ya kwamba ngoja, hapana, nikipata shida nitaenda kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na desturi moja kwamba mtu akipata ujauzito anaenda kwa mganga ili kwa ajili ya kuilinda mimba ile. Hakuna mganga anayeweza kuilinda mimba, hapana. Mwenye ulinzi ni Mungu tu. Hata mganga huyo huyo unayemtumainia anaweza kuitoa mimba pasipo wewe kujua. Ataweza kutoa kile kiumbe ambacho kipo tumboni pasipo wewe kujua. Ataweza kufanya chochote kile ili wewe usiweze kujua. Atakudanganya, atakufanyaje? Kwa sababu unayemwendea yeye analoga kama kuua, kama kuloga. Kwa hiyo usiseme ya kwamba mimi hapana, nikipata shida mbona mganga wangu fulani yupo. Hapana, ni heri ukapiga goti ukamuuliza Mungu. Ni heri ukapiga goti ukamuuliza Mungu. Watu wengi sana, watoto wanapoanguka shuleni, wazazi wanawapeleka wapi? Kwa waganga. Kwa mganga unakompeleka, mganga hamsaidii. Anachokifanya pale ni kuliongeza tatizo. Hawezi akaleta uponyaji, kwa sababu naye pia ameumbwa na Mungu kama wewe, naye pia ana miguu miwili, kila kitu anachokifanya ni kama wewe. Lakini yupo Yesu ambaye Yesu ukimuita anakuponya, lakini Yesu ukipeleka shida zake atafanya, lakini Yesu kila chochote unachokipeleka atakifanya. Kwa hiyo ni bora ukamwamini Yesu. Walikuwepo waganga wengi, lakini hata hao ilifika mahali wakasema kwamba kumbe ni bora nimfuate huyo Yesu. Kwa hiyo jibu liko moja tu, ni Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie na kitabu kimoja. Amina. Tutamalizia kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Neno la Mungu inasema kwamba kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Tutamalizia na Yohana 14 mstari wa 14. Neno la Mungu inasema kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kumbe kwa kila chochote ninachotakiwa kuomba, sitakiwi kutumia jina ambalo liko nje ya Yesu. Kumbe jina ambalo tunalotakiwa kutumia ni jina lake Yesu. Amesema kwamba mkiniomba kwa jina lake chochote kile atakifanya. Kumbe nje ya kuomba na jina lake Yesu ni ubatili. Tusiseme ya kwamba mbona sisi tumefundishwa kuomba hivi, mbona tukiomba hivi. Sasa mimi na swali, kama kweli tukitumia majina hayo, kama kweli tukitumia majina hayo kuomba katika ibada zetu, kwa nini watoto wanapoumwa, kwa nini ninapoumwa nikiwa na mgonjwa mahututi ninamfuata mlokole? Basi ningeomba kwa jina hili hili, basi kwa mtoto yule basi angepona. Kwa nini basi ningemfuata mlokole? Tunasema hivi kwamba walokole ni washamba, lakini mbona nikipata shida namfuata mshamba? Je, ninapomfuata mshamba si ataniambukiza basi ushamba wake huo? Kama Yesu wake basi yeye mlokole si kitu, kwa nini ninapoumwa namfuata yeye? Kumbe tunamfuata mlokole kwa sababu alipo ni mahali sahihi, na lile jina analolitumia ni jina sahihi. Lisingekuwa sahihi nisingemfuata, lisingekuwa sahihi basi ningetumia hili jina ninalolitumia kuomba, ningetoa mapepo. Basi ningetumia hili jina ningetumia hili jina ninalolitumia kwa ajili ya kuleta baraka. Kumbe nje ya Yesu hata chochote unachokifanya hakiwezi kufanyika, kwa sababu kila neno, kila tendo tunalolifanya ni kwa jina lake nani? Yesu Kristo. Nje ya Yesu hatuwezi kupata majibu yetu. Nje ya Yesu hatuwezi kupata kile tunachokitaka. Kumbe ili niweze kufunguliwa, yahitaji nitamke jina lake Yesu. Ukitamka jina lake Yesu kwa imani, hata usipomfuata mchungaji, ukasema kwamba kwa jina lako Yesu ninakuita katika hili, ninakuomba katika hili, Yesu nitokee, Watumishi wa Mungu walikuwa Misri kule, waliasi kipindi hicho, hawakumwabudu Mungu, hawakumuomba Mungu, lakini Mungu alipotazama mateso yao, machozi yao yakafika mbinguni. Sio kwamba walikuwa wakisali kama leo hii, walimwacha Mungu, lakini Mungu aliangalia nini yao? Machozi yao. Kumbe hata kama nikipata shida, nikipiga goti, nikimwomba Mungu, Mungu atakutokea. Kwa hiyo kwamba kwa neno lolote nitakalolifanya, kwa kila tendo ninafanya kwa jina lake Yesu. Nje ya Yesu huwezi ukapata uponyaji. Nje yake Yesu huwezi ukafunguliwa. Mungu anatuambia kwamba jioni ya leo tuweze kumpokea yeye. Katika Ufunuo anabisha hodi, anatamani uweze kusikia sauti, anatamani uweze kufungua moyo wako, anatamani uweze kusikia sauti yake ili uweze kumpokea, kwa sababu haujui kesho yako. Kesho yako iko mikononi mwake. Haujui kesho yako, haujui kuondoka kwako. Wengine wameondoka kwa njia za ajabu sana. Jana pale tukasikia taarifa, kulikuwa na mtu Uleling'ombe huko, hakulala, hakuumwa, hakulazwa, alisimama kwa ajili ya kusoma neno. Aliposimama hapo hapo umauti ukamkutia hapo hapo. Kumbe wakati wa kujiandaa ndio huu. Nisiseme ya kwamba ngoja kwanza nifanye hivi, ngoja kwanza nifanye hivi. Haujui kesho yako itakuwaje. Wakati wa kutengeneza ni huu, iwe jioni, iwe asubuhi, iwe usiku. Hakikisha Yesu uko naye moyoni. Hata kama umempokea Yesu, watu watakuambia maneno mengi, watakuambia kwamba kwa nini umekubali kwenda huko, kwa nini umeamua kuwafuata hao. Angalia, je, siku ya kuondoka utaondoka nao? Siku ya kuondoka utakuwa nao? Siku ya kufukiwa pale kaburini utakuwa nao? Hao hao wanaotaka wewe urudi nyuma, siku ya kuondoka watakuwa wa kwanza kwa ajili ya kufukia mchanga. Muda wa kutengeneza ni huu. Useme ya kwamba mimi nafanya hiki kwanza, mimi nafanya hiki kwanza. Wakati wa kutengeneza ni huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni pendo. Anaagiza neno lake kwa kila mtu, iwe kijana, iwe binti, iwe mtoto, uwe mzee, uweze kuokoka. Wengi wanasema kwamba mimi siwezi kuokoka kwa sababu majaribu ya ujanani ni yako mengi. Hata mimi pia niliyesimama ni binti, sio mama, sio bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niseme hiki kitu. Wengi wanasemaga kwamba ni sawa, kaokoka, kafanyaje, lakini mbona maisha yake nyuma yalikuwa hivi. Wakorinto anasema hivi kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kiumbe kipya. Ya kale yamefanyaje? Sasa yamekuwa mapya. Ni kweli nilirudi nyuma, ni kweli nilipokuwa huko nilifanyaje? Niliishi maisha ya dhambi, lakini nimekuwa binti, nimesimama kwa ajili ya kukuhubiria habari zake Yesu. Usiangalie mwisho wangu unasemaje, angalia mbele yangu kunasemaje. Usiangalie jana yangu inasemaje, angalia kesho yangu inasemaje. Yamkini utakatishwa na maisha yangu ya nyuma. Hapana, angalia maisha yangu ya mbeleni yakoje. Kwa hiyo wengi wanasema hivi kwamba nashindwa kuokoka, mbona nashindwa kufanya, mbona nashindwa kuacha dhambi, nashindwa kufanya hiki. Hapana, wako vijana waliosimama katika Yesu. Kama wanashindwa, kama wewe tunashindwa, mbona wao ni wamesimama? Tukiachana na vijana hao, katika Biblia tunajifunza habari moja za Yusufu. Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa, mke wa Yusufu alimvuta kwa ajili ya kumlazimisha ili alale naye, lakini yule kijana akasema kwamba nitendaje uovu huu nimkose Bwana? Yusufu hakuwa mzee, hakuwa babu, hakuwa nani, lakini alikuwa kijana. Kumbe kuokoka ikiwa kijana inawezekana kabisa. Usiangalie mazingira yako yanasemaje, usiangalie watu wa nyumbani mwako Watasemaje? Angalia kumaliza kwako, utamalizaje na Yesu. Usiangalie nyuma yako ilisemaje, angalia kesho yako inasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana.